Mtu wa Mungu hapa hivi, hawa sasa ni viongozi wa serikali. Nimekuambia kwamba nakupeleka moja kwa moja kwa matukio ambayo yameweza kutokea kule maeneo ya Arusha, Tanzania, kwa ajili ya ujio wa Pastor Ezekiel Odero. Sasa hawa ni baadhi ya viongozi wa serikali wakiwepo na wale wa Utukufu kwa Bwana na wakiwepo na wale shirika la mitume na manabii. Hebu nataka uwasikilize kwa umakini kabisa. Nimekuambia kwamba ni viongozi wa serikali na wale wa Utukufu kwa Bwana pia wa branchi na wale pia wa baraza la maaskofu, mitume na manabii. Nataka uwasikilize kwa umakini kabisa walichokuwa wanakizungumza mara baada ya kupata hii habari ambayo inahusiana na ujio wa Pastor Ezekiel Odero maeneo ya Arusha pale magereza, uwanja wa Kisongo, au sio bwana? Chukua time yako mtu wa Mungu, maneno ni maneno ya utukufu sana, ni maneno ambayo yanaweza ikakujenga sana. Watanzania mmeweza kumheshimisha sana Pastor Ezekiel Odero na tunawashukuru sana. Tanzania ni home, Tanzania ni nyumbani. Moja kwa moja mtu wa Mungu, chukua nafasi yako moja, usikize kidogo hayo maneno ya utukufu, alafu narejea. Maneno ya utukufu, alafu narudi.
Wanatambua mtumishi huyu Ezekiel, Mungu anamtumia sana katika uinjilisti, na ndio maana naita mwinjilisti Ezekiel, na Mungu amempa neema kubwa sana kwenye upande wa uponyaji, na ninaamini ya kwamba atakapofika hapa watu wengi sana watafunguliwa na kuponya. Ni bahati kubwa ambayo imetokea hivyo, na sio maana ya kwamba unaweza ukaniuliza swali, je, Tanzania hakuna watumishi? Wapo, but we need to share the glory, share the glory. Kipya kinyeme. Tunapozungumzia kuliombea taifa, maombi uweze ukachanganya na hisia au na hulka za watu binafsi. Mfano, tunaye nabii Yeremia, yeye alikuwa ni mwombaji tu, hajawahi kwenda mahala pengine pote zaidi ya kulilia taifa la Israeli, na kuna watu ambao wanalilia taifa la Tanzania. Ila mimi ninachojua kwamba kila mtu anapewa burden, anapewa mzigo kwa jambo la aina fulani. Watu wanapewa mzigo kwa jambo la aina fulani, na sikatai kama watu wanavyosema kuna wengine ni machawa na kadhalika, lakini ni kosa kubwa sana kuwachukua watu wote kama ni machawa, kwa maana uwezo ukajua mzigo wa mtu aliyopewa ni upi. Mfano, unaweza ukazungumzia kwamba kuna watu leo ambao wengine wanafanya kazi mfano serikalini, wengine wanafanya